Maanake ni shuhuda ambazo zimepitwa na wakati. Wewe uliokuwa na lolote umekabwa usiku, maanake imani yako imekuwa haba. Chanzo kukaba usiku, amkabe mlokole, amkabe aliyokoka, amkabe mchungaji. Mahali fulani nilikuwa naombea ndugu fulani, wakasema tunamshukuru Mungu Baba, sasa hivi tunalala shingo tumeachia kabisa, hakuna kukaba. Tulikuwa tukilala tunakabwa, sasa hizi lala dalala shingo limeacha wazi, hakuna naye kaba. Nikasema Yesu akishakuwa ndani yako, una maana wanataka kukaba, wanataka kumkabe Yesu. Wakimweza kumkaba Yesu, wakukabe wewe.
Ndio.
Kama hajaweza kumkaba Yesu, wewe unakukabaje wewe? Wewe uko ndani ya Yesu. Yesu akasema ukiwa ndani yangu na mimi nakuwa ndani yako. Halafu omba lolote. Imani inayohamisha milima inamaanisha hivi: unafika mahali ambapo watu hawafanikiwagi, baada ya kuingia wewe na kukaa mahali hapo, watu wanaanza kufanikiwa. Maana unahamisha milima ya uchuma ulete, unahamisha milima ya giza, unahamisha milima ya mapoza. Kuna milima ya mapoza, kuna maeneo mengine watu kikanyaga haya maeneo haya yafanikiwagi. Kuna watu ambao wanakaa kwenye nyumba za kupanga, hilo eneo nakwambia watu hawafanikiwagi mpaka waondoke hapo waende mahali pengine ndio watafanikiwa. Lakini vinginevyo ukiendelea kwa kwenye nyumba ya kupanga kwenye eneo hilo hilo huwezi kufanikiwa. Kwa nini? Kuna nyumba zingine zina roho za mapoza, zimekuwa na mazindiko ya kichawi, zimekuwa na mazindiko ya kimapepo, zimekuwa na mazindiko ya nguvu za giza. Kwa hiyo ukikaa pale ni kama kila wakati unajisikia maluelue tu. Swala la kufanikiwa hadisi, huwezi kufanikiwa. Sasa ukiwa umeingia na imani ya kuhamisha milima, utashangaa utapewa notice mara moja uondoke, kwa sababu wewe ustahili kukaa pale. Tusikia Bwana mpendwa, tunaomba hapa hapa fai. Nakumbuka wakati nahamia Dar es Salaam, nilikuwa nimejiandaa, nina vipesa vyangu kidogo vya kulipia miezi 6 mahali kwenye nyumba.